UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha UBU ambapo tulikuwa tunaangazia ajali ambazo zimekuwa zikiwakumba wanafunzi pindi wanapokwenda mashuleni nyakati za asubuhi, lakini pia nyakati za jioni, ambapo tuliangazia wanafunzi wa shule ya Upendo pale Mbezi, kibanda cha mkaa, athari ambazo walikuwa wakipata wakati wa kuvuka kutokana na madereva kutosimama na matokeo yake ajali nyingi za wanafunzi zilitokea katika maeneo yale. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni kanda ya Afrika, tunaelezwa kwamba ajali za barabarani zimekuwa ni kisababishi kikubwa cha ajali kwa watoto, lakini pia kwa vijana, ambapo tunaelezwa kwamba kwa nchi za Afrika imekuwa si sehemu salama kwa wavukaji ama watembea kwa miguu. Sasa leo bado tungali tunaangazia changamoto ni nini hasa ambacho kinachangia ajali zinazidi kuongezeka hususan kwa watembea kwa miguu, tukiwa tunawaangazia zaidi wanafunzi ambao ndio wanaotumia barabara nyakati za asubuhi wakiwa wanaelekea shuleni, lakini pia jioni wakiwa wanarejea kutoka shuleni kuelekea majumbani.
Zungumzia hizi taa kwa namna moja au nyingine zimetusaidia, lakini naweza nikasema zimetusaidia asilimia 75, 25 bado, kwa sababu ajali bado zinaendelea. Tulichokigundua hapa, kwa sababu sisi tunaishi hapa, madereva walio wengi hawafuati taa, hasa ikishafika nyakati za jioni, na ndo ajali nyingi zinatokea hapa. Ila tunashukuru Mungu kwa namna moja au nyingine ajali zimepungua, kiukweli ajali zimepungua. Kivuko kilikuwepo, isipokuwa kinahamishwa hamishwa kulingana na ujenzi wa barabara ambao unaendelea. Na sababu ya kuwekwa taa zilikuwa ajali za mara kwa mara hapa, yaani haipiti siku mbili tatu lazima ajali itokee, kama sio asubuhi mchana, kama sio mchana usiku. Kwa hiyo hiki ni kilio cha wananchi na wakazi wa maeneo haya, ndio waliiomba serikali, hatimaye serikali wakaitikia wito, wakatuwekea hayo mataa. Kidogo ajali zimepungua sasa hivi.
Kwa habari ya watembea kwa miguu wanaovuka, hali ilikuwa mbaya, na tumeona baadhi ya vijana, wazee kwa watoto wakigongwa, wakipoteza maisha yao. Na sasa kwa kweli baada ya kuwekwa taa kuna afadhali kidogo, watu pamekuwa na usalama na hali kadhalika tumeona bado watu uhai wao unaendelea. Kweli wananchi walikuwa wakifunga barabara, na kwa sababu ya wanafunzi na maandamano iliyokuwepo kwa wananchi, kwa sasa tunaishukuru tu serikali kwa kuweka mataa, na naweza nikasema wameona jambo hili kitokea kwa kadiri fulani, uharibifu wa watu kugongwa na wanafunzi. Kwa hiyo tunathamini kwa kuwa changamoto iliyopo kwa sasa, labda tunaweza kusema kuwapa tu elimu watu wanaovuka mataa, huenda ikawa sababu nyingine ya kuendelea kugongwa, kwa sababu hawajui mfumo unaendaje. Yani taa baada ya kuzima na kuwaka hawajui, huenda ikawa imezima au imewaka inamalizikia, lakini wao wanaendelea tu kuvuka. Labda wapewe elimu nyingine ya kwamba wafuate usalama wa mataa, haijawaruhusu hawapaswi kuvuka kwa wakati huo mpaka waruhusiwe pia na hizo taa.
Kabla ya kuweka taa kulikuwa na hatari sana, ila kwa saizi walipoweka hizi taa afadhali kidogo imepungua, ila japokuwa bado kuna baadhi ya madereva hawaheshimu zile taa. Kwa hata mtu anapopita anakuwa na wasiwasi, hapiti kwa kujiamini kwamba taa zinamuongoza. Yaani kiujumla bado kama ingewezekana angeweka hata matuta. Yale matuta kidogo ingesaidia mtu akiforce kwenye taa anakutana na tuta. Kwa upande wa wanafunzi japo afadhali upo, lakini hatuamini sana kwa sababu kwanza yaani sijui nielezeaje. Ila mimi naamini wakiweka matuta itasaidia.
Yaani itasaidia kwa asilimia kadhaa tofauti na sasa hivi. Sawa, taa zipo lakini yani hawazingatii sana taa. Yaani inabidi wewe abiria mwenyewe ujiongeze yani. Yaani uangalie gari na kuja haiji ndio uvuke. Na wakati huo taa zimekuruhusu kabisa upite, ila wasiwasi. Watu hapa hawaheshimu taa kabisa.
Mtazamaji, tumesikia kutoka kwa wananchi mbalimbali wakiwa wanaelezea changamoto kubwa ambayo ipo hivi sasa katika eneo la kibanda cha mkaa, hususan kwa wale ambao wanavuka barabara ni nini hasa. Na tunaelezwa kwamba kwa takwimu za mwaka 2010 hadi 2021 idadi ya ajali za barabarani kwa nchi za Afrika imeongezeka na kufikia asilimia 17. Ni idadi kubwa sana hii. Sasa kufuatia hili, tunaelekea katika taasisi ya mifupa MOI kuangalia ajali za barabarani hususan kwa watoto. Takwimu zinasemaje? Ikiwa tunaelezwa kwamba idadi ya takwimu inazidi kuongezeka na watoto 85 ndani ya kipindi cha mwezi Mei hadi mwezi Juni ndio wamepata ajali za barabarani, ikiwa ni ajali mbalimbali zikihusianisha boda boda. Daktari bingwa wa watoto taasisi ya mifupa MOI anatueleza kuhusiana na hili.
Tatizo la ajali za barabarani kwa MOI, kama unavyojua MOI ni taasisi ya mifupa na sisi kazi yetu ni kutibu majeraha. Kwa hiyo kimsingi wagonjwa wengi ambao wanatoka Dar es Salaam lakini na Pwani, Morogoro, wengi wanakuja hapa MOI. Kwa hiyo nikiongelea kwa upande wa watoto, naweza kusema kwamba kwa takwimu ambazo tunazijua kwa mfano za mwezi wa 5 mpaka wa 6 tulikuwa na majeruhi watoto zaidi ya 80. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lipo na hata wodini huwezi kupita ukakosa mtoto ambaye kwa namna moja au nyingine ana jeraha. Kwanza tujue kwamba watoto wadogo wanapopata ajali kwa namna moja au nyingine wanapoteza au wanashindwa kwenda shuleni. Kwa hiyo kuna ile gharama ya kupoteza muda wa kwenda shuleni. Kwa hiyo kwa masomo wanapoteza, lakini watoto wanapopata ajali maana yake wazazi wanakuja hospitalini. Mtoto hawezi kukaa mwenyewe. Kwa hiyo mzazi anashindwa kwenda kazini, kufanya biashara zake au kufanya shughuli za uzalishaji, au hata kama ni mwajiriwa anashindwa kwenda kazini. Kwa hiyo kwa namna hiyo maana yake ni kwamba wanapoteza gharama. Lakini matibabu ya watoto hawa ambao wamepata ajali au hata watu wazima yanahitaji vipandikizi, ambao vipandikizi hivyo ni gharama, lakini wanahitaji dawa za usingizi ambapo unapolazwa unatakiwa uwekewe dawa za usingizi ili usiweze kusikia maumivu wakati wa operation. Kwa hiyo zote hizo ni gharama. Kwa hiyo kwa serikali, kwa maana kwamba ina subsidy hivyo vipandikizi, madawa hayo, kwa hiyo ni gharama kwa serikali. Lakini kwa wazazi kwa upande mwingine, kwa sababu hawaendi kazini, basi maana yake ni kwamba wanapoteza kipato chao, lakini watoto wanapata gharama za kwamba wanapoteza masomo. Kwa bahati nzuri watoto huwa wanapona haraka sana. Sasa inategemea ni mfupa gani umevunjika au ni kiungo gani kimeumia. Lakini ili kuweza kujua kwamba mtoto anaweza kuchukua muda gani kupona, tunachukua umri wake. Let's say mtoto ana miaka 3. Tunachukua umri wake ni weeks, kwa maana years tunaitafutani kwamba ni weeks. Kwa hiyo kama ana miaka 3 tunasema ni wiki 3 jumlisha 1. Maana wiki 4 tunategemea kama ni mfupa wa mkono huu, mfupa wa hapa kwenye sehemu ya juu ya mkono huo umeshaunga. Kwa hiyo urefu, I mean muda ambao mfupa unaweza ukachukua kuunga kwa mtoto mdogo kwa makadirio ya kinadharia ni kwamba unachukua ule umri wa mtoto kwa maana kwa miaka kuweka kwenye wiki unajumlisha na wiki moja mbele. Lakini kwa sababu kuna factor nyingi sana, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinachangia katika kupona kwa mtu. Wote hatuwezi kupona sawa. Kuna watu wanapoumia wanakuwa afya zao haziko vizuri, kwa maana immunity kwenye mwili, wengine wanakuwa na changamoto ya lishe, lakini wengine wanakuwa na magonjwa mengine mengine ya mifupa. Kwa hiyo uponaji utakuwa tofauti kutokana na hali ya kiafya ya mtu binafsi. Unapoongelea ajali za barabarani, maana yake zinahusisha vitu vitatu. Kuna human kama vile madereva ambao ndo wana control vyombo vya moto, lakini kuna issue ya mazingira kama vile barabara, hali ya hewa, lakini na chombo chenyewe, aina gani ya pikipiki, aina gani ya gari. Sasa gari zingine zinatembea barabarani zina uchakavu fulani au zina hitilafu fulani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Ili uweze kuja navyo, hiyo ni PhD, kwamba tuweze kujua kwa mfano kwa Tanzania changamoto iko wapi zaidi. Lakini mimi nilifanya research yangu, tunaita dissertation, kwenye mambo ya pikipiki. Nilikuwa naangalia majeraha yanayosababishwa na ajali za pikipiki. Kwa kitu nilichogundua, kwa mfano, hata Dar es Salaam ukiwa unatembea barabarani bado uko kwenye risk. Kwa sababu unakuta asilimia 23 katika watu ambao niliwafanyia study ni watu ambao walikuwa wanatembea barabarani tu, hajapanda pikipiki na wala yeye sio dereva wa pikipiki, lakini amegongwa na pikipiki wakati anatembea kwenye barabara ya wapita kwa miguu. Kwa hiyo factor ni nyingi. Kwa hiyo hata kwa mfano wanafunzi wengi wanagongwa wakati wanatembea kwenye barabara, aidha wakati wa kuvuka au wakati wanatembea hata kwenye barabara zao za kutembea kwa miguu, lakini unakuta pikipiki nayo inapita kule. Kwa hiyo changamoto ni nyingi kwa kweli. Labda ili kuweza kukaa chini na kusema exactly ni ipi inachangia zaidi, labda hiyo sasa ni eneo la kufanyia study kidogo. Namba moja ni kwanza ni kujua kama ulivyouliza swali kwamba labda ni kipi kinachangia zaidi kwenye ajali hizi. Ili uweze kufanya intervention yote ile, lazima tufanye research ya kina kabisa kujua kwamba watoto wanaumia katika mazingira gani. Lakini sasa hivi tuna nadharia kwamba wengi wanagongwa wanapokuwa wanatembea kwenye barabara zao kwa miguu au wakati wa kuruka kwenye pundamilia zile na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nini kifanyike kwa minadhiri hiyo? Maana yake ni kwamba kwanza tuanze na elimu. Ina maana somo la usalama barabarani litiliwe mkazo kwa wanafunzi kuanzia pale wanapoanza shuleni na kuendelea. Lakini watumia vyombo vya moto au madereva nao lazima wapitie zile mafunzo yale na wapate certificate ya kihalali kwamba kweli wamepitia udereva. Kwa sababu tuliona kwa mfano katika ile study niliyofanya mimi, unakuta asilimia kubwa tu ya dereva ambao wanaendesha bodaboda zile hawajapitia mafunzo maalum. Au unakuta mtu amejifunza pikipiki chini ya miezi mitatu anaendesha watu barabarani na wanapakia wengi zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa ni elimu kwa waendesha bodaboda, waendesha magari, lakini elimu kwa watumiaji wa hizo barabara. Kwa hiyo elimu ya usalama barabarani nafikiri ni namba moja ambayo inaweza kusaidia kupunguza ajali hizi za barabarani.
Mtazamaji, tumesikia kutoka kwa daktari bingwa wa watoto katika taasisi ya mifupa MOI akielezea kuhusiana na changamoto ambazo wanafunzi wanazipata barabarani, hususan pale ambapo wanavuka barabara, na tunaona kwamba bodaboda wamekuwa ndio visababishi vikubwa vya ajali ambazo zinatokea, na tumeona takwimu zikieleza kwamba idadi ya watoto 85 ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, mwezi Mei na mwezi Juni mwaka 2024, wamepata ajali na wapo katika taasisi ya mifupa ya MOI. Sasa leo bado tungali tukiendelea kuangalia pia kuhusiana na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa elimu sasa kwa watoto hawa ili kupunguza idadi za ajali ambazo zimekuwa zikitokea. Amend ni miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwa karibu na wanafunzi kuhakikisha kwamba wanawapa elimu ya kutosha ili waweze kufanya vyema wanapovuka barabarani na kupunguza idadi ya ajali barabarani. Tuwasikilize.
Shirika la Amend tangu mwaka 2009 ambapo tulianza rasmi kazi zetu za kutekeleza miradi ya usalama barabarani nchini, tumekuwa tukiona ukubwa wa suala zima la usalama barabarani, kwa sababu tunajionea katika kipindi hiki chote miji yetu inakuwa kwa kasi kutoka kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini pia tunashuhudia mikoa mbalimbali ikipata hadhi ya majiji, lakini pia vyombo vya moto vinaendelea kuongezeka barabarani. Miaka 10 iliyopita idadi ya bodaboda ama pikipiki za matairi mawili na leo miaka 10 baadaye ongezeko ni kubwa kiwango ambacho tunaona kabisa pamoja tunakuwa na mchango mkubwa kwenye kurahisisha usafiri, lakini bado hatari ya usalama barabarani na ajali barabarani zinaendelea kuongezeka kwa sababu hiyo, ukuaji wa miji, ongezeko la watu na maendeleo kwa ujumla yanatufanya kwamba ajali ziwe bado tishio kubwa nchini kwetu na barani Afrika kwa ujumla. Na nikirudi kwenye kazi maalum ambayo Amend imekuwa ikijishughulisha nayo, hasa kuangalia kundi hili la watoto wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, Kwa sababu kitakwimu, takwimu za wenzetu wa Shirika la Afya Duniani zinasema kwamba kundi la watoto kati ya miaka 5 na vijana chini ya miaka 29 ndio linaloathiriwa zaidi na ajali za barabarani. Kuna sababu nyingi ambazo zinafanya kundi hili liendelee kuwa kwenye hatari kubwa, lakini hasa nikiangazia zaidi kundi la watoto ni kwa sababu uwezo wao wa kufikiri na kutafakari wanapokuwa barabarani, hasa wale wadogo wanaoanza shule kwa mara ya kwanza, darasa la kwanza, shule awali na madarasa yapo mwanzo, uwezo wao wa kutafakari na kuvuka barabara, kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi barabarani bado ni mdogo, na hatuwezi kuwalaumu kwamba kwa nini wasifanye maamuzi hayo, ni kwa sababu kimaumbile na kiakili bado changamoto barabarani wao wanaendelea kuwa wahanga. Lakini pia madereva wetu wengi bado uelewa na thamani ya kutoa kipaumbele kwa watembeaji kwa miguu ambao kitakwimu bado ndio wahanga wakubwa wa ajali za barabarani. Mtoto anayekwenda shule yuko kwenye hatari zaidi ya kupata ajali kwa kusababishiwa na vyombo vingine vya moto yakiwemo magari na nimezungumza hapa wenzetu wa pikipiki ambao wameendelea kuwa tishio kubwa sana kwenye ajali. Na hivyo basi Amend kwa kushirikiana na wadau muhimu wa serikali tumeendelea kuweka kipaumbele kwa kufanya miradi mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa watoto, lakini kitaalamu kama tunavyofahamu katika kundi hili la afya ya jamii, elimu peke yake huwa haina mchango mkubwa moja kwa moja kwenye kubadilisha hali ya tatizo, lakini elimu inafaa iendane na pia na mengineyo kama uboreshaji wa miundombinu ni muhimu sana, kwa sababu tunapotoa elimu kwa watoto bila kuwekea miundombinu salama, bado tatizo linakuwa halijatatuliwa moja kwa moja. Lakini pia achilia mbali suala la elimu, kuna suala la takwimu, data, taarifa. Amend imekuwa ikishirikiana na Jeshi la Polisi, Wizara ya Afya, wenzetu wa NIMR, taasisi hii ambayo inashughulisha na masuala ya tafiti, kupata taarifa sahihi huko kwenye maeneo ambayo ajali hizi zinawakumba watoto, maeneo yao yale ya shule na njia zile ambazo wanazitumia kwenda na kurudi shule, ili basi kuweza kuelewa kwa kina na kwa takwimu ukubwa wa tatizo, na hivyo basi kuja na njia au miradi ama suluhu ambazo zinajibu ukubwa wa tatizo kulingana na zile takwimu tulizonazo. Kwa ukiachilia mbali swala la takwimu, pia tumekuwa tunafanya kushirikiana na wenzetu wanahabari, kuweka vipindi, kufanya vipindi, kuzungumza na umma, kusema haya ili ajenda hii ya usalama barabarani ifike mbali, na basi watumiaji wa barabara ikiwemo mimi na wewe, wazazi, madereva na wengineo waweze kuona ukubwa wa tatizo hili na kubadilika taratibu. Mabadiliko haya si ya siku moja, ni jitihada ambazo lazima ziendelee bila kuchoka, lakini lazima tufanye kazi kama wadau kwa pamoja na si kwa kuwa moja. Pamoja na jitihada ambazo zinaendelea kufanywa na wadau mbalimbali wa sekta hii ya usalama barabarani nchini, hasa kwa kundi hili la wanafunzi, bado tatizo lipo kutokana na ukweli kwamba ongezeko la watoto na shule ni kubwa, lakini jitihada zinazofanywa hazifiki katika kila mji, katika kila mkoa, katika kila wilaya na katika kila shule ambazo barabara hizi mpya zinajengwa, na ongezeko hili la vyombo vya moto linazidi kuwa kubwa. Hivyo basi ni wasihi wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi bado wana mchango mkubwa wa kuongeza rasilimali na nguvu kwenye sekta hii, lakini pia serikali iwe tayari kushirikiana na mashirika ya serikali na wadau wengine katika kutia jitihada za kupunguza ajali za barabarani, kwamba tatizo hili si la serikali peke yake, ni lazima wadau wote tuweze kuwa na sauti moja, kuweza kuwa na maono na malengo yaliyo sawa, ili kuhakikisha kwamba barabara zetu zinaendelea kuwa salama na hukumu hii Ya vifo na ulemavu wa kudumu kutokana na ajali za barabarani tunaotokomeza na kuondoa kabisa nchini Tanzania.
Sasa tusikie kutoka kwa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani SSP Solomon Mwangamilo akiwa anatoa elimu kwa watumiaji wa barabara ambao wamekuwa ndio visababishi vikubwa vya ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara, hususan katika maeneo ya vivuko, na wengi wamekuwa wakisimama kusubiri usafiri katika maeneo haya ya vivuko, na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa ambayo imechangia ajali nyingi kutokea katika maeneo hayo ya vivuko.
Kwamba changamoto kubwa ambayo iko hapa kwenye hapa kibanda cha mkaa kituo hiki ni uelewa wa wananchi ambao ni abiria. Ndio maana tunajitahidi sana kupitia medias na sources nyingine kuelimisha watu wafahamu matumizi sahihi ya uvukaji wa barabara. Eneo hili ni kivuko, kina zebra crossing, alama za kuvuka, lakini kina taa ambazo zinawaongoza. Sasa badala ya kutumia kama kuvuka, wananchi wanatumia kama ni kituo cha daladala. Sasa wanasimama hapa, kwa hiyo automatically hizi daladala na bajaji ambazo zinafanya kazi ya biashara ya kubeba abiria zinawafuata abiria, zinasimama kwenye kivuko ili kuwachukua watu, na inakuwa ni hatari sana kwa wanavuka barabara. Mara kadhaa tunajaribu kuelimisha hawa vijana wa hawa, tunasema nao mara nyingi, tunakuja kuwaelimisha. Unaona kama tairi hizi hapa hizi wameweka wao ili kuwanusuru watu, ili magari yasije mpaka hapa yakaegesha, yaegeshe kule mbali. Lakini bado wananchi hawa vijana wakija kuwaeleza kuhusiana na hatari ya kusimama pale na kuvuka barabara, majibu yao yanakuwa sio mazuri sana, kwa sababu sisi katika hali ya kawaida sio kwamba tutakuwepo kila mahali. Sisi tunatengeneza watu ambao sasa ni sisi, unajua kuna falsafa ya polisi jamii na shirikishi. Kwa hiyo tunawashirikisha wananchi kama hawa, tunawashirikisha. Ni msaada mkubwa sana kwetu. Hawa vijana bodaboda ni msaada mkubwa sana kwetu. Kwa hiyo tunawashirikisha katika maeneo ambayo wanafanyia kazi, kujiridhisha, yani kuhakikisha kwamba wanatusaidia katika kuwafanya watu wawe salama. Kwa hiyo wanajitahidi kuwaelimisha kila wakati, lakini bado kunakuwa na changamoto za uelewa. Nadhani ni swala tu la uelewa kwa wananchi.
Wenye magari hawaheshimu taa. Yaani inaweza ikatokea labda taa ipo kwa ajili ya mvuko kwa miguu, mwenye gari ajali, kwa sababu mvuko kwa miguu hawezi kushindana na gari. Kwa hiyo anapita speed hata taa ikiwa nyekundu. Askari wanatusaidiaga kukaga chini pale, kwamba wakiona askari wanasimama. Lakini askari hawezi kushinda kutwa nzima sababu hamna sehemu ya kimvuli pale. Anapopata muda, kwa hiyo tunatamani wangefunga hata kamera hizi taa za kibanda cha mkaa. Kidogo ongeze heshima. Hii zebra haina heshima kabisa pale. Sio usiku, sio mchana, sio asubuhi. Yaani hata watu wajazane hapo. Ni magari taa nyekundu na anapita. Mpaka aone askari ndo anaheshimu anasimama.
Kwa maana nyingine ya changamoto hizo, kwa hiyo kwa maana nyingine changamoto ziko mbili hapa. Changamoto ya kwanza ni watu kutokuheshimu kivuko kwa madereva wa magari, na changamoto ya pili
Changamoto ya pili, wakazi wa kibanda cha mkaa hawakai stendi. Yaani wakivuka wanasimama zebra hapo hapo. Kwa kuwa bajaji na dada wanatafuta riziki, wanafuata abiria walipokuwepo. Kwa hata wale wanaovuka na wanaopakia hawajulikani. Kwa hiyo pili, wakazi wa kibanda cha mkaa hawakai stendi, wanakaa zebra nao.
na mara kadhaa nadhani huwa mnawashauri watu kwamba ni hatari sana kusubiri magari kama au usafiri katika eneo la kivuko kama hivi. Kama unavyoona watu hao walioko hapo sasa hivi, taa zimesimama, wanatakiwa wavuke, taa zimesimamisha magari, wanatakiwa wavuke, lakini wao wamesimama hapo. Kwa maana nyingine wanasubiri usafiri kwamba gari daladala ikija isimame kwenye kivuko pale iwachukue. Ni uvivu tu wa kutembea hapa mita 10 tu hapa kwa ajili ya kwenda kukaa stendi na wakawa pale wakapana salama. Sasa nini labda sasa ninyi pamoja kwamba mna mchango mkubwa wa mara nyingi mnasema nao wananchi na kadhalika na kadhalika, hiyo kwa nusuru katika hali ambayo inajitokeza katika falsafa yetu sisi ya polisi jamii na kushirikiana na nyie katika kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa salama.
Mtazamaji wa kipindi cha UBU, tumekamilisha kipindi chetu. Tumesikia kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini pia wananchi wakitueleza kuhusiana na changamoto za ajali za barabarani hususan kwa watembea kwa miguu maeneo ya vivuko vya waenda kwa miguu, na tumeona ushauri ambao umetolewa nini kifanyike ili kuleta suluhu ya ajali hizi ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara na kuleta madhara makubwa kwa jamii, lakini pia kwa taifa na taifa kwa ujumla, ambapo tunaelezwa kwamba Taifa limekuwa likipata hasara kubwa ya gharama za kuwahudumia wagonjwa ama waathirika wa ajali, lakini pia familia nazo zimekuwa zikiathirika kupitia ajali hizi ambazo zimekuwa zikitokea. Wanatumia gharama nyingi, muda mwingi, na wanafunzi nao wanatumia muda mwingi, wanashindwa kuingia darasani kuendelea na masomo yao. Hili ni fundisho lakini pia ni angalizo kwa watumiaji wa barabara, lakini pia wazazi na walezi kuangalia namna ambavyo tunaweza kuwalinda watoto wetu ili wasipate madhara wawapo barabarani. Mimi ni Betty Tesha, asante kwa kuwa nami katika kipindi cha Usalama Barabarani na Uraia.